Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa, ambapo ni kawaida yetu huwa tunaenda mbele za Bwana tukimshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima kwa matendo makubwa aliyoyatenda ndani ya maisha yetu. Tunaposoma maandiko, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Anaposema tushukuru kwa kila jambo, ana maana ya kwamba kumbe hata yale ambayo tunayaona kwa macho ya damu na nyama ni mabaya, lakini kumbe ndani yake Mungu ametuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kumshukuru, unajua kabisa ya kwamba tunawaziwa yaliyo mema, tunawaziwa yaliyo mema. Tunaona kama kuna mambo hayajakamilika, lakini yaliyokamilishwa ni mengi sana, yaliyofanyika ni mengi sana. Ukijiangalia maisha yako lazima yajae shukrani. Iangalie afya yako ijae shukrani. Angalia uchumi wako ujae shukrani. Mtu mmoja akasema, mimi uchumi wangu ni mbaya. Lakini ukienda kumwangalia mtu mwenye uchumi mbaya utajaa shukrani. Mwingine anasema mimi ninaumwa, lakini ukienda kuangalia wagonjwa utajaa shukrani. Unaweza kusema mimi nakaa mahali pabaya sana, ukienda kuangalia walio chini ya madaraja wasio mahali pa kulala utajaa shukrani. Utajaa shukrani. Ni kama vile mtu anavyosema sisi familia yetu bwana ina matatizo kweli. Ukienda kukutana na familia zenye matatizo utajaa shukrani. Maana yake ni kwamba tunazo sababu nyingi za kwenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu asante, na kumwambia Mungu asante. Zisiwepo sababu za kukufanya usimshukuru Mungu. Kuna nyakati Yesu alikutana na wakoma 10. Ukisoma katika maandiko, wale wakoma 10 Yesu aliwaponya. Na mara baada ya kwenda kupona, mmoja Msamaria akarudi kutoa shukrani. Yesu akauliza, wako wapi kenda? Wapo wapi wale 9 ambao waliponywa pamoja na huyu aliyerudi kutoa shukrani? Anauliza, walioponywa sio 10? Wapo wapi kenda? Akasema, wewe imani yako imekuponya. Maana yake nini? Wale ambao hawakushukuru walipoteza miujiza yao. Kwa tunapoenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu siku ya leo, tunailinda miujiza yetu ya afya tulizo nazo. Tunalinda miujiza yetu ya amani tulizo nazo. Tunailinda miujiza yetu ya uhai tulio nao, kwa sababu Mungu yeye anatuhesabu, anatujua. Tunaweza tukawa katika dunia hii tupo watu kadhaa na tunaorudi kumshukuru kwa ajili ya matendo makuu, tukawa wapo watu kadhaa. Atauliza waliobaki, usiwemo miongoni mwa wale waliobaki, kwa sababu hawa ambao tumeenda mbele za Bwana kwa shukrani, imani yetu itatuponya. Lakini yule ambaye atakuwa miongoni mwa wale ambao hawataenda mbele za Bwana kwa shukrani, watapoteza miujiza. Usikubali kupoteza muujiza. Nenda mbele za Bwana, tuungane pamoja asubuhi ya leo, tumwambie Bwana asante. Tunayo sababu ya kumwambia Bwana asante. Tunayo sababu ya kumwambia Mungu, kama si wewe uliokuwa upande wetu, mimi na wewe na tuseme leo, kama sio Bwana aliyetulinda na ajali mbaya zilizotegeshwa na adui, kama sio Bwana aliyetegua mitego ya nguvu za giza, kama sio Bwana aliyetulinda na uchawi uliokuja wakati wa usiku, kama sio Bwana aliyetutetea Israeli, na aseme leo, mimi na wewe na tuseme leo, tumelindwa na nguvu za Bwana katika Kristo Yesu. Tumelindwa na upendeleo wa Bwana katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana, tunamwambia Mungu asante. Asante kwa vile ambavyo umeruhusu fedha na dhahabu kutujilia.
Umeruhusu furaha ndani ya maisha yetu, umeruhusu ulinzi ndani ya maisha yetu. Tumelindwa na nguvu zako usiku na mchana kwa kipindi chote hiki cha wiki nzima. Tunapoenda mbele za Bwana, Biblia inasema yule anitoleaye sadaka ya kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwenendo wake wa baadaye, nitamtukuza. Maana yake ni nini? Tunapoenda mbele za Bwana kwa dhabihu za shukrani, tunapoenda mbele za Bwana kwa neno la shukrani, tunatengeneza mwenendo wetu wa baadaye. Tunatengeneza mwenendo wetu wa baadaye, naye Bwana atatuangalia kama watu tulioenda mbele zake kwa shukrani, atatutukuza. Anasema hivi, kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 na ule mstari wa 14. Anasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kumbe tunapomtolea Bwana sadaka za shukrani, tunaweka hifadhi ya kumwita Bwana siku ya mateso. Lakini mstari wa 23 anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Maana yake ni nini? Unaposhukuru leo unatengeneza mwenendo wako wa kesho. Unaposhukuru afya yako leo unatengeneza uzima wa kesho. Unaposhukuru amani ya leo unatengeneza amani ya kesho. Usidanganyike na nguvu za giza zikakudanganya, usije ukakaa kimya. Usidanganyike na nguvu za giza kuona hii ibada sio ya kwako. Usidanganyike na nguvu za giza kuacha kutoa sadaka ya shukrani. Usidanganyike na nguvu za giza kuacha kutafakari mema ya wiki nzima. Pata muda, tafakari mema ya wiki nzima. Hivi ninavyoongea, endelea kutafakari uzuri wa Bwana, endelea kutafakari wema wa Bwana, endelea kutafakari uaminifu wa Bwana. Halafu baada ya hapo utashika sadaka yako, utaitoa sadaka ya kumshukuru Bwana baada ya kuwa umetafakari. Usitoe sadaka kwa mazoea, kwa sababu ukitoa sadaka kwa mazoea unaweza ukawa unatoa sadaka isiyokuwa imebeba kitu. Tafakari, angalia ni kwa namna gani Bwana amekulinda, ni kwa namna gani Bwana amekutetea, ni kwa namna gani Bwana amekuokoa. Jana nilikuwa ninapita sehemu nikakuta lori limeanguka chini ya daraja, limekuwa kama chapati, limekuwa kama chapati, ni kile kichwa cha mbele kimekuwa pamoja, kimeungana pamoja, kwamba aliyekuwa mle ndani sidhani hata kama wameweza kumtoa, labda waende wakamtolee huko atakakwenda kulichanachana lile lori. Ninajiuliza, sisi tuliotembea barabara zile zile na Bwana ametufanya leo tukawa hai, kweli tukae kimya? Hatutaweza kukaa kimya. Mtu yeyote anayetembea kwa imani hawezi kukaa kimya. Lakini tukiangalia shukrani, shukrani huleta ongezeko. Shukrani ni ibada kubwa sana ndani ya maisha ya mtu. Tunaona hata Yesu alivyotaka kuongeza mikate na zile samaki kulisha makutano, alisema Baba asante. Unaposhukuru siku ya leo, unaleta ongezeko la uchumi wako, unaleta ongezeko la amani yako, unaleta ongezeko la afya yako, kwa maana shukrani huleta ongezeko. Tunaona shukrani linafufua. Shukrani ni ibada inayofufua vilivyokufa ndani yako. Tunaona hata Yesu alivyotaka kumfufua Lazaro, alimwambia Baba asante. Lazaro akafufuka. Kuna upako, kuna nguvu, kuna mafuta yanayomiminika ya kufufua mtu, ya kufufua vitu, ya kufufua hali zilizokufa. Unapoenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, tunaona shukrani inaleta jambo jipya, inaleta wokovu. Kilichomfanya Yona atemwe kwenye lile tumbo la samaki ni alipomwambia Bwana ninakushukuru. Biblia inasema alitoa nadhiri, alitoa ahadi ya kwamba Mungu ninakushukuru, na nitakapotoka katika tumbo hili nitakutolea sadaka ya shukrani. Yaani yale maombi ilikuwa tosha ushawishi kwa Mungu kumfanya amwambie samaki amtapike, na samaki akamtapika. Kuna ushawishi unaoweza kufanya maombi ya ushawishi, na moja ya maombi ya ushawishi mbele za Bwana, yapo maombi kadha ya ushawishi, ikiwa pamoja na toba, pamoja na shukrani. Ni aina ya maombi ya ushawishi ambayo ukienda mbele za Bwana kwa toba, Mungu hawezi kaa kimya. Maombi ya ushawishi, ukienda mbele za Bwana kwa shukrani, Mungu hawezi kukaa kimya.
Na hii ni kama mwanadamu ametupa tu ile asili ya uungu ndani. Kuna vitu tunavisikia kama Mungu anavyosikia. Vile ambavyo mtu anakuja mbele zako kwa shukrani, unajisikia furaha kuendelea kumsaidia, unajisikia kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini unapoona unampa mtu alafu anakuwa kama haoni kama umempa, haoni kama umempa. Jana nilikuwa napita, kuna vijana wangu nikamwambia shikeni hela mwende mkale. Walivyoipokea ile hela kama walinipa niwawekee. Nikajiuliza, okay, ninawapa kwa ajili ya kwenda kula. Najua hawana hela ya kula. Wanavyopokea ni kama vile walikuwa wameiweka. Nikawaambia hawa nikiwaona siku nyingine na nikaona kundi jingine, nitawapa lile kundi jingine. Maana yake nini? Wamepoteza nafasi yao. Kwa unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, unapata kibali mbele za Bwana. Unapokosa kwenda mbele za Bwana kwa shukrani, unapoteza kibali. Na unapopoteza kibali, unapoteza vingi vilivyoambatana na kibali. Mungu akutie nguvu tunapoenda kumshukuru Bwana kwa ajili ya yote aliyoyatenda, na baada tutashika sadaka kuziachilia kumshukuru Bwana. Twende mbele za Mungu. Roho Mtakatifu, asante kwa matendo makubwa uliyoyatenda kwetu. Tunakushukuru sana kwa wiki nzima ambayo Bwana umeifanya. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako kwa shukrani, vile ulivyoyatenda mambo e Bwana, vile ulivyotutetea e Bwana, mambo yanashangaza kama nini. Umetulinda katika ajali mbalimbali. Roho Bwana, mitego ya adui ni mingi mno. Umetutegulia mitego ya adui. Umetuandalia meza mbele ya watesi wetu, mbele ya maadui zetu. Umeiandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Umetufurisha kikombe cha rehema na neema. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa maana umetulinda wiki nzima. Adui alitega mitego ya ajali, umetukwepesha na hizo ajali na hatimaye tupo salama. Adui alitegesha mauti, umetukwepesha na mauti na hatimaye tuko salama. Hata tulipopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatukuogopa mabaya, kwa maana we Bwana upo pamoja nasi. Gongo lako na fimbo lako vyatuongoza, watufariji e Bwana mahali tulipokosa furaha, umetutia nguvu. Tunayo sababu ya kuja mbele zako kusema Bwana asante. Umesema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi yako Mungu kwetu. Mungu uliye hai, tumekuja mbele ya macho yako kukushukuru. Asante kwa afya ulizotupa, asante kwa uhai uliotupa e Bwana. Hamna namna kwamba wiki hii hakuna waliokufa, wapo waliokufa e Bwana. Tumepishana na magari yaliyobeba mauti, tumepishana na magari yaliyobeba miili ya watu. Mungu uliye hai, sisi ni miongoni watu tuliovuka e Bwana. Umesema tukishukuru leo tunatengeneza kesho. Tunakuja mbele zako kwa shukrani. Utatupa neema hata kuyaona watoto wa watoto watoto wetu, hata kizazi cha nne katika afya njema. Mungu uliye hai, tunakushukuru leo kwa ajili ya kizazi cha nne kukiona. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Tumeona amani ulioiachilia ndani yetu, tumeona afya ulioachilia ndani yetu, tumeona furaha ulioachilia ndani yetu. Tunayo sababu ya kuja mbele zako kwa shukrani. Pokea sifa, heshima na utukufu. Wewe uketie mahali pa juu sana palipoinuka, uketie katika kiti chako cha utukufu. Mungu uliye hai, tunakuja tunazileta sadaka za shukrani e Bwana. Tunajua zipo sadaka za maombi ya shukrani zinazoendelea. Biblia inasema maserafi na makerubi na wenye uhai wanne na wazee 24 na malaika wote mbinguni huzirusha mbawa zao wakisema, mtakatifu, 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 Mungu mwenye nguvu, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Wanaporusha mbawa zao wakikushukuru wewe mchana na usiku, ndivyo maandiko yasemavyo, wanakushukuru wewe mchana na usiku. Nasi tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi, tukiungana na maserafi na makerubi na wenye uhai wanne na wazee 24, nasi tunakushukuru wewe siku ya leo. Asante kwa wema wako, matendo yako yatisha kama nini. Tunakushukuru, asante Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Mfalme, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Pokea sifa, heshima na utukufu, e Jehova.
Asante kwa neema na rehema. Tumezibeba sadaka za shukrani, tumebeba na mioyo iliyojaa shukrani. Vinywa vyetu vinakiri kushukuru we Mungu wa kweli. Matendo yako yashangaza kama nini kwetu. E Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru sana kwa yale ambayo umeyatenda wiki hii, hata hizi siku mbili zilizobakia kwenda kuzikamilisha wiki, umetuandalia yaliyo mema sana. Tunakushukuru kwa ajili hata ya wiki ijayo, kwa maana umesema anayeshukuru wiki hii unamtengenezea mwenendo wake wa baadaye. Tunasema asante kwa neema yako. Endelea kututetea, endelea kutupigania, endelea kutushindia. Umefungua milango ya baraka, umeachilia neema na ushindi. Endelea kutubariki e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya shukrani kwa Bwana, ile sadaka ambayo unaona moyo wako unakupa kupenda kumtolea Mungu wako asubuhi ya leo, utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen, amen, amen.